Katika miaka 5 iliyopita, idadi ya umeme unaotumiwa na viwanda na kwa matumizi ya nyumbani umeongezeka kwa asilimia 16. Idadi ya umeme unaozalishwa umeshindwa kukimu mahitaji ya matumizi na hivyo basi kupelekea kutokea kwa upungufu mkubwa.
Between now and 2012, the peak demand for this country will be about 1,500 megawatts. So we need to put up an extra 500 megawatts between now and 2012. The cost for that will be approximately a billion US dollars or 8 billion Kenya shillings. Unless there is
Mauzo hayo ya hati za mkopo almaarufu infrastructure bond utafanyika kupitia soko la hisa la Nairobi na utaanza pindi tu halmashauri ya uuzaji wa hisa itakapotoa idhini.
So this is just one of the instruments, and the quickest one that we felt could be done quite quickly.
Kengen inatarajia kuongeza idadi ya umeme unaozalishwa hadi megawati 3,000 katika muda wa miaka 10 ijayo. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.